Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni muda mwingine huu tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa sambamba na sisi kwa yale mengi ambayo tutakuwa kusogezea hapa Fety Media. Subscribe, turn on notification kama ukusubscribe na turn on notification, sababu mambo mengi makubwa moto hot news na utanazo hapa Fety Media. Kaa na sisi usibanduke kwa ajili ya kuendelea kuyapata hayo mambo ninayozungumzia hapa. Huwezi kanielewa ninavyozungumza, lakini yatakapokuja kutokea ndio utakuja kunielewa nilikuwa namaanisha nini haswa. Nikwambie kwa mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa pamoja na entertainment news, hapa ndo mahali pake. Kwa hiyo usicheze mbali, mambo mengi makubwa moto moto yatakujia hapa Fety Media. Old news kwa sasa ni baada ya kuonekana bibie Zailisa, ex wa Haji Manara, aliyekuwa mke wa Haji Manara, baada ya kutoka kwenye ndoa yake anaonekana anazidi kushamia, anaonekana anazidi kunawiri na kupendeza, lakini pia matashtiti yamekuwa ni mengi sana. Tukianza na cha kwanza, baada ya yeye kutangaza kuwa na usiku wa taraka nginja nginja, yani akiwa na celebrate usiku wa taraka, liliweka question mark kubwa sana mtandaoni, why yeye azungumza swala kama hayo. Yani kama alikuwa amepania sana kitu kama hicho, na watu wengi kuhoji kwamba pengine alichokufuata kwa Haji Manara ni umaarufu au kitu gani. Apart from that, pia tukamwona ana side madili makubwa makubwa kwamba pengine target yake baada ya kupata umaarufu basi aking'oka azidi kupata deals na vitu vingine tumeona, tumeshuhudia. Lakini kubwa kuliko ni baada ya kuposti katika Instagram account yake, design kama kuna jambo lake ambalo yuko nalo, lakini hilo jambo limekuwa jambo zaidi baada ya kumhusisha bibie Faustine Mfinanga, I mean Nandy. Umeona akawa amemposti pale Nandy na ngoma yake ya No More Stress, I mean No More Stress ambayo ameachia hivi karibuni, na kuandika mama naye akaweka kopa na kuonekana kuwa anamappreciate na kitu gani, akaandika kama kawaida, then akaandika save the date tarehe 28 mwezi wa 4 2025. Means kwamba kuna jambo behind of that. Lakini pia haikuishia hivyo, hatukujaji why amemposti hivyo. Kitu kikubwa zaidi ambacho kimekuja kutufanya tuchukue jambo kwa ukubwa ni baada ya bibi Nandy kwenda kucomment pale chini na kuweka emoji ya mako, I mean emoji ya kucheka. Anacheka nini? Anajua kinachoendelea au pengine kuna kitu pengine the same na kile kitu ambacho kwa kimetokea, au wawili hao na Manara hawajaachana, pengine walikuwa wanataka wajue baya wao ni kina nani wasiopenda kufurahia penzi lao, au la ndo ndoa nyingine inakuja afu Nandy kapata deal la kuandika ngoma kwa ajili ya ndoa, so we never know. Lakini sisi kama waandishi wa habari wa Fety Media tunajitahidi kusogeza hizi mambo kiundani zaidi, upate kuziunderstand, upate kuzielewa, upate kuzijua in deep kabisa. That's why niko na mwenzangu humu ndani ambaye tutakwenda kukuhabarisha mambo moto moto, especially kuhusiana na hili swala la bibie Zailisa kuonekana kuwa mtu wa furaha zaidi katika upande huu, I mean upande huu baada ya kutoka katika ndoa yake au kupewa talaka na kustay alone as mwanamke asiyekuwa na mume. Ameonekana akifurahia sana. Ndugu yangu, kwa hili sakata zima la Manara na mkewe kufikia hatua hiyo, tunaona wanawake waliopita wao wakati wanaachana na Manara walikaa kimya kwa muda, lakini baadaye wakaja kuzungumza ya moyoni. Lakini mwisho wa siku bibie huyu Zailisa baada tu ya kuachika makelele kelele na kuonekana kuwa proud na kile kitu ambacho kimetokea kwa yeye kupewa talaka, unalichukuliaje kwanza kwa upande wako?
Mimi nalichukulia ni jambo la kawaida sababu kwa watu ambaye maarufu labda au mastaa. Kwa hiyo mimi sishangai sana kuhusu Manara mkiwa kwenye swala hili, sishangai sana. Nilitegemea, sikutegemea kama itatokea kwa sasa, nitegemea tu kama sio Manara kuachika, Manara angemwacha au ingetokea hivi tu. Kwa hata kama sio huyu Manara lazima angeongea tu.
Ndio. Tuliona walishana sana maneno, lakini pia watu wakaja kurudi nyuma kwamba pengine huyu binti walichokuwa anakizungumza watu kwamba anataka usupastar na fedha kujulikana zaidi alivyokuwa anajulikana katika tamthilia ya Jua Kali huko. Kilichomtoa kwa Dula pia ni umaarufu wa Haji Manara kwamba akiwa naye atambusi, na tuliona kambusi sana sana mpaka kufikisha ma followers milioni 1 sio kazi rahisi, lakini kafikisha baada ya kuwa na Manara na hata yani baada tu ya kutambulishana kama ni wapenzi na ndoa, bibi azidi kung'aa zaidi katika usoni mwa watu. Wewe unalionaje swala kama hili, kuendelea ku make history ya kuendelea kuachika? Kwa sababu alikuwa na ndoa yake ya kwanza ambaye alizaa na mwanaume ambaye alikuwa sio superstar sana, wakaachika. I mean akaachika. Baada ya Dulla Makabila pia yeye akamwacha Dulla Makabila, akaenda kwa ndugu yetu Manara pia akamwacha, na inaonekana kwamba yeye ndo anaacha wanaume. Unaichukulia kwa wanawake wa siku hizi hawa ambao wanakuwa hivyo zaidi, sio kama wanawake wa zamani, I mean.
Kwanza kitu kingine inabidi si wenyewe kwanza. Ndio naambia hata wazee wetu walituambia fikiri kabla ya kutenda. Kwanza hata huyo blaza yetu Manara ingebidi kwanza aangalie, kwa sababu yeye alikuwa sio wa kwanza na sio wa pili.
Ndio.
Inabidi angalia underground kwanza, huyu mtu unamchukua kutoka kuishi naye. Nyuma ilikuwaje? Inabidi aone matokeo yake ilikuwa hivi na hivi na hivi, na mimi inabidi niishi naye kweli. Mapenzi ni hisia. Yeye labda kweli alikuwa anampenda kweli, na kutokana na matokeo yake aliamua madhaifu ya yule mwanamke ayabebe. Ila katika madhaifu yale katika kuyabeba inabidi uyangamue pia, ninavyombeba niishi naye vipi, nimrekebishe vipi, awe ndani ya miliki yangu. Sio na
Huoni pia ugumu umekuwa mkubwa zaidi kutokana na hao wote ni masuperstar. I mean wote wamekutana katika usuperstar, kila mtu ana jina lake. That's why hata kukaa ndani kuheshimiana inakuwa ni ngumu.
na mimi siamini kwa sababu usuperstar au star hauhusiani na mahusiano, yani na mapenzi havihusiani. Ustar mwingine na mapenzi mwingine, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yule ni alikuwa kashakuwa mwanandoa. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ndoa utabidi umsikilize mkeo, umsikilize mmeo. Ustar ni nje ya pale.
Ndio.
Ukiwa ndani ya nyumba wewe ni mke.
Sawa sawa. Okay, lakini kuna ile ambayo ndugu yetu dada yetu ametupostia pale, watu wengi tumebaki tunashangaa. Why issue amshirikishe Nandy na Nandy why acheke pale bila kuandika chochote kuhusiana na posti yake ambayo alikuwa amepost kwamba tarehe 28 kuna jambo lake, na baada hata kabla hata tarehe 28 kulikuwa kumetokea kama picha fulani zile kama ni mtu ambaye tayari kama ndio yuko kwenye mtu au amepiga picha kama ni ameolewa au ni siku fulani ya ndoa na huyo mtu ambaye hakuonekana sura. Pengine unadhani kipi ambacho kinaendelea, au ndo masuala yao tu ya kiki, au kuna deal anaenda kulisign huko, that's why anataka kuweka watu wazidi kumfuatia zaidi, pengine wajue kuna nini extra kinatokea.
Kwa mimi binafsi yangu huwa siamini kama ni ndoa ya haraka hivi. Na mimi itakuwa ni kiki zao tu, labda kuna deal fasta fasta kajipata, kwa ataka azidi kuhamisha watu zaidi, wazidi kumfuatilia na kuangalia kinachojadiliwa. Siamini kama kuna ndoa ya fasta fasta.
Lakini kumbuka hata alivyoachana Dulla Makabila kuchukua muda akaja kuvaana na ndugu yetu Manara.
Sawa, ila at least hata ili kidogo kulikuwa na viashiria fulani vilikuwa vinaonekana tofauti na hii ghafla, kwa sababu hata Manara usio kumwacha, bora Dulla Makabila tukamwacha, tuseme kumwacha kwa vitu vingi, ila kwa maana kama pesa anao, jina analo, kila kitu analo. Sasa useme kumwacha ghafla ghafla tu kampata mtu, sijui inaweza ila kama kumpata mtu ambaye ana hela zaidi ya Manara labda.
Kuna watu pia wanatolea macho na kuzungumza pengine hawajaachana, ni masuala tu ya kiki na kutaka kujua wepi wabaya wao. Lakini licha ya hivyo pia tumeona baada tu wawili kuachana, Manara akapata dili la kampuni fulani, vivyo hivyo pia Zailisa kaenda ku